Na kuombeni sana tuendelee kudumisha amani iliyopo ndani ya nchi yetu. Hawa vijana wadogo hawa wanahitaji sana kuendelea kufaidi nchi yao, na wao wafike umri kama wetu na zaidi. Tukiwa na amani, waendelee kufanya mazuri, lakini waendelee kunufaika na yale mazuri ambayo yanafanywa na viongozi wetu. Tukiipoteza amani, umma huu wote unakwenda wapi? Tutapoteza rasilimali kubwa sana, nguvu kazi kubwa sana itapotea. Na mimi nawashauri sana kwa nia njema kabisa. Ukisema hayo wanasema siasa. Hii sio siasa. Tutunze amani yetu. Tukisema haya wanasema nyinyi kwa sababu mko madarakani. Hata wasio madarakani, amani ni ya watu wote. Wajibu wetu kama viongozi wa serikali tuhakikishe tunaidumisha amani ya nchi yetu. Takushangaa sana kiongozi ambaye unawategemea sana watu hao, halafu unahamasisha vurugu, unahamasisha watu wapigane, unahamasisha kuvunja sheria. Hivi vitu vya ajabu sana. Hivi afanye mtu ambaye ni mwendawazimu, sio mtu mwenye akili yake timamu. Ndugu zangu wa Pemba, naomba nilitamke hili neno. Ndugu zangu wa Pemba wenzangu, nami natoka huku, tusikubali kutumika vibaya kwa maslahi ya watu wachache. Ukisema unavunja sheria, mamlaka zinazohusika zitakushughulikia. Sasa bahati mbaya wengine wanakwenda tu wanaburuta tu. Haya hayana tija kwa vijana wetu, hayana tija kwa maisha yetu, hayana tija kwa wakati unaokuja. Alhamdulillah, nchi imetulia kila pahala tunapokwenda. Hapa nilikuwa nimekaa hapa, naona magari kila wakati yale ya mawasiliano, yale ya Iris yanapita hapa. Wanafanya kazi 24 hours, wanajenga mabarabara. Kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya sisi. Haya ni maendeleo ambayo yanafanywa ndani ya nchi yetu. Sasa akitokea mtu anapinga haya, tafsiri yake anataka aturejeshe tulipotoka. Tusikubali Waislamu na wananchi kwa ujumla. Huku Pemba mara nyingi ndio inatumika kama ni kigezo. Tusikubali. Hebu acheni mara hii wakatumie kwingine. Pemba watu chini. Mnanielewa ndugu zangu wa Pemba? Huku ndio kunatumika nyinyi. Mnaambiwa ingieni barabarani nyinyi. Vijana hawa wanahitaji kulelewa, wakue, waje waongoze nchi. Waje wawe mashehe wakubwa kama kina Sheikh Ali, Sheikh Daudi, Sheikh Hamisi na mashehe wengine hapa. Sasa tukikubali atokee mtu kwa maslahi yake tu, haiwezekani. Niwahakikishie wananchi wa Pemba, tunayasikia hayo. Najua kuna watu wameanza kufanya taharuki, lakini nchi hii itakuwa salama. Tutafanya uchaguzi kwa salama, tutamaliza uchaguzi kwa salama, na maisha baada ya uchaguzi yataendelea.